Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe Februari 14 mwaka wa 2025. Nini tunakuandalia leo? Habari zetu za asubuhi mapema ya Ijumaa hii ni kwamba msanii ambaye aliye mwanamuziki mwana mapinduzi Delcat Idengo aliweza kuuawa siku ya Alhamisi ya tarehe Februari 13 katika mji wa Goma, maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Kuuliwa kwake kumeweza kuacha pengo miongoni mwa wale mashabiki waliokuwa wakimshabikia kuhusu muziki aliyokuwa akiimba, hasa muziki wake mwingi au miziki yake ilikuwa ya mapinduzi, na mwenyewe akijiita kuwa msanii mwana mapinduzi. Delcat Idengo ni mtu ambaye aliweza kupitia maisha magumu na ikamuacha katika hali ya kama mwenye kuchanganyikiwa kisaikolojia kutokana na wanamemba wa familia yake ambao waliweza kupoteza maisha, mwenyewe akiwa mwenye kuona, na hiyo ikampa hali ya kuishi katika hali ya hali ikiwa chini kutokana na yale aliyoyaishi, na hiyo ni kupitia mauaji mbalimbali yaliyoripotiwa katika jiji la Beni kama vile wilaya ya Beni. Kuhusu kifo chake mwanamuziki huyo aliye mwana mapinduzi na ambaye kwa nyakati nyingi aliweza kuwa mwenye kuwekwa gerezani, akiwekwa mbaroni, akiweza kufungwa jela tena na kuachwa huru, lakini hatimaye huyu ameweza kuuawa, na kuuawa kwake ni baada ya RDF jeshi la Rwanda pamoja na M23 AFC kuingia katika mji wa Goma. Huyu alikuwa ndani ya gereza kuu la Munzenze katika mji huo, lakini mara RDF pamoja na M23 kama vile FC walipoingia katika mji huo, watu wengi waliokuwa ndani ya jela, kando na wale waliouawa, kuna wale ambao waliweza kufanyikiwa kutoka nje au kutoroka. Naye Delcat Idengo aliendelea kuishi katika mji wa Goma, labda akikosa njia za kutoka au labda kwa sababu ambazo idhaa hii ya Kuna Nini News haikuweza kufanyikiwa kupata. Basi Delcat Idengo ni nani? Kwa machache tu tunaungana na bwana mmoja ambaye aitwa Yusufu, ni jina bandia, ambaye huyu aliweza kumfahamu bayana bwana Delcat Idengo, nasi tukapenda kwanza atupe machache kuhusu jinsi alivyomfahamu Delcat Idengo ambaye kwa sasa anaitwa marehemu Idengo. Hivi tunakukaribisha ndugu, tunasema karibu na tupe tu picha kidogo ya vile ulivyomfahamu Delcat Idengo.
Asante sana mwandishi wa habari kwa hiyo swali. Yaani kwa kweli nimemfahamu huyo mwanamuziki Delcat Idengo husu sana ndani ya kazi yake ya wanamuziki na ya uproducer. Alikuwa producer kwenye studio hapa mjini Beni na alikuwa akisaidia vijana wengi sana kwa kurekodi nyimbo zao, kwa kutengeneza nyimbo zao na kwa kuwasaidia kuwaletea promotion ndani ya muziki. Na nilimfahamu vile ndani ya muziki ambao tunaita muziki ya revolution. Yaani alikuwa akiimba nyimbo ambazo zinasisimua watu, alikuwa akiimba nyimbo ambazo zinapingana na hali ambayo tunaishi. Alikuwa pia akiimba nyimbo ambazo zinaendea, yani message anaituma kwa mtu binafsi, anakuambia message katika nyimbo Na hiyo ndio ilikuwa ikimtofautisha sana na wengine wapiga muziki, na hiyo ilikuwa particularity yake katika hiyo kazi yake ya kimuziki, na hiyo ndio nilifahamu kwake.
Unaweza kutuambia kadiri ulivyomfahamu, kwa nini habari ya kuuliwa kwake, ya kifo chake inakuwa au inaonekana kuwa inatikisa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, haswa maeneo ya kaskazini kuhu, tukichukulia Lubero, Beni, Butembo. Hapa ninapozungumzia Beni ni Beni, wilaya ya Beni na ya jiji la Beni. Jaribu kutuambia unayoyafahamu.
Asante sana kwa swali. Unajua kifo chake sio kifo cha kawaida, hiyo ndio ya kwanza. Na ya pili, katika muziki wake wa mtindo wa Revolution alikuwa amekuwa na mafans wengi sana, na hiyo kuwa na mafans wengi inatokana na hali ambayo tunapitia katika mkoa wa Kivu, hususana ngambo zetu za Beni, Butembo, Lubero, Beni territoire. Yaani maisha ambayo tunaishi ilikuwa na sukuma kila mtu anapenda aongee na viongozi akiwa na message ya kupana aipane. Alafu hiyo uwezo watu wote hawakukuwa nayo, lakini yeye kama kijana, kama mwanamuziki alikuwa na ile uwezo ya kutoa message kwa viongozi, message kwa watu, message kupitia nyimbo. Alafu hiyo alikuwa kama msemaji na watu wakamfurahia na watu wakampigia hongera, na ndio maana kifo chake wakati kinafika katika masikio ya watu, watu wanasikitika na watu wanaona huruma na inasumbua sana, kwani sio kawaida afe katika hali kama hiyo. Ni jambo kabisa ambalo hata ukaangalia wakuu viongozi wanapinga hiyo hali ambayo alikufa ndani, na wanapinga ile hali ambayo walimuua ndani. Na tukikumbuka wakati hata president alipita hapa kwa wakati wa kampeni yake, ukakumbuka watu wengi walilalamika Idengo, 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 Idengo. Hata president yeye mwenyewe akajiuliza kuna nini? Wakamwambia amefungwa, na wakasema sherti afunguliwe. Na ulikuwa umeona hiyo ilikuwa inaonesha sura kwamba ana watu ambao wanafurahia yale ambayo anafanya ndani ya eneo ambayo tunaishi ndani. Na ni kitu ya kushangaza na kusikitika wakati wamekwisha kumuua hivyo kama mtu bure. Yaani nadhani Mungu anayekaa mbinguni na anayeona alikuwa amepangilia hiyo kama ni siku yake ya kuenda, kwani kila mtu ana siku yake.
Na je, unafikiria nini ambacho kinaweza kuwa kilisababisha kifo chake, au nini ambacho kikawe chanzo kubwa cha yeye kuuawa? Watu wamoja wamesema alipigwa risasi, huku wengine wakisema hakupigwa risasi, aliuawa katika labda tu mazingira ya utesi, yani kumutesa tu kwa njia moja au nyingine. Ungejaribu kukumbusha wasikilizaji nini ambacho kinaweza kuwa haswa watazamaji, kile alichokifanya kwa dakika ya mwisho ili wafikie kumuua.
Kile ambacho kinaweza kikakuwa chanzo ya kifo chake, ya kwanza alikuwa amepatikana katika maeneo ya Goma, alikuwa kama mfungwa na walitoroka kwenye gereza wakati M23 iliingia katika mji ya Goma. Na hapo alikuwa ndani ya mji akiishi maisha ya kikawaida, lakini hakuachilia ile kazi yake ambayo alikuwa akifanya ya music ya revolution. Hata kwenye gereza alikuwa akiimba tu nyimbo zake ambazo alikuwa akiimba wakati alikuwa haiko kwenye gereza. Alafu kuna nyimbo moja ambayo ametoa hapa nyuma nyuma hapa ambao aliweza kushota kidole hawa wajeshi wa 23, akawaambia kwamba Goma mnajiita M23, Beni muko wa ADF, Ituri muko wa Codeco. Na kulingana na maisha ya marebels hawangefurahia hiyo message. Na kwa duru ambazo zinaonekana na zinasemeka, inawezekana alikuwa akitarajia sasa kutosha video ya hizo nyimbo ambazo alikuwa ameimba, na ndipo hapo akafatwa na jeshi ya M23, wakamkimbiza, akaruka upango moja akajificha, wakamtafuta ndani huko, wakamuona kwa mwisho na wakamuondoa maisha. Na ni jambo la kusikitika, kwani wakati wamemuua wamemuacha mwili hapo, wanaenda zao, na raia wamepiganisha, wamebeba mwili kwenye hospital, kwenye morgue, chumba cha kuweka maiti. Na nadhani hiyo ambayo raia imefanya ni kuonesha tu ile upendo, kwani yale ambayo alikuwa akisema wazi, sio wengi ambao wanao uwezo ya kuisema wazi. Yale ambayo alikuwa akisema bila hoga, sio wengi ambao wanao uwezo wa kuisema bila hoga. Yaani Idengo alikuwa mwanamuziki, alikuwa akitetea maneno ambayo alikuwa akisema, na alikuwa ameketi ndani ya hiyo maneno, na alikuwa ameiweka kwenye roho, na alikuwa na nia ya kuitapanya nafasi zote ambazo anaweza akafika. Ndio maana unajikuta wengi wanajiswali kusema alikuwa amejua kwamba iko kwenye eneo ambayo M23 imeshikilia, hangelipashwa kuimba nyimbo kama hiyo, kwani ilikuwa kwenye eneo yao. Lakini ukikumbuka Beni ameimba nyimbo nyingi ambazo ametoa message kwa serikali, kwa viongozi fulani fulani. Serikali inatumika utafauti na rebels, na ndio watu waone kwamba serikali ina nia ya wananchi wote waishi katika amani na utulivu. Lakini rebel yeye hana na haufie maisha ya mtu, yaani kufa kwa mtu haimutishe na haimsumbue, na ni huzuni sana sana kabisa. Na tunatoa pole kwa wanamuziki wote wa Nord Kivu, hasa wa Beni, kwani alikuwa akitumika Beni sana. Wale ambao watamkosa kwenye studio yake kwenye miaka ambayo iko mbele yetu, basi tunawapa pole familia yake binafsi, kwani ni kijana, tunajua kwamba angeliweza kasaidia familia yake kwa mambo mengi. Tunasema pole kwa familia kwa kupoteza kijana shujaa kama huyo, na nchi nzima. Unajua kesho ya mtu ni Mungu ambaye anajua kwamba huyu atakuwa hivi kesho. Alafu wakati mnatoa maisha ya mtu na hajafikia lengo ambalo Mungu alimupa ili afikie hiyo kitu, inakuwa ni aibu sana. Na hao ambao wamemuua wajue kwamba yote yanalipwa chini ya jua, na damu ya watu ambao wako innocent, na waza siku moja italalamika na Mungu atasikia hiyo kilio, kwani kutoa maisha ya mtu sio kitu ya kawaida. Kwani kwenye katiba ya nchi wanasema maisha ya mtu ni ya damani, la vie est sacrée. Ikiwa amefanya kosa, sherti wangemkamata, wanamjaji na wanamweka korokoroni, sio kumuua. Ikiwa aliimba vibaya, wangelimkosoa, hapa umeimba vibaya, rudi kwenye studio ukatengeneze na mambo yaboreshwe. Hiyo ndiyo ambayo inaweza ikajenga Kongo ya kesho. Wamekuja mjini Goma kusema wanasaidia raia, hiyo ni jambo ambalo wamesema kwa midomo, lakini yale ambao wanayotenda hayaoneshe kwamba wamekuja kusaidia raia. Raia hawaisaidie kwa kuiua, raia hawaisaidie kwa kuinyanyasa, raia hawaisaidie kwa kuipiga fimbo. Raia wanaisaidia kimafikiri na kwenye development. Asante sana, pole tena kwa sisi wote ambao tumemjua, tumemfahamu. Pole kwa sote ambao tumemuishi naye kifamilia. Basi Mungu aweze akalaza roho yake mahali pema peponi, na udongo ya mababu iwe rahisi kwake ili apumzike na amani. Asante sana.
Labda ningependa kujua kutoka kwako, kadiri ulivyomfahamu, nini kikawe au nini ambacho kinaweza kuwa kilikuwa kinamfanya yeye kuwa kama vile mtu anayechanganyikiwa, hata labda ushauri wa huyu au yule asiuzingatie, na ikampelekea mara kwa mara yeye kufungwa leo, kuachiwa huru hivi na vivi na vivi na vivi hivi. Nini ambacho kinaweza kuwa kilimsababisha yeye awe alivyokuwa kwa kutohaswa kuzingatia mashauri au baadhi ya mashauri alikuwa akiyapewa kuhusiana na maisha yake iliyomfikisha kwa hali hiyo?
Mimi kwa maoni yangu, maisha ambayo tunayaishi yameweka kwenye roho ya kila mtu wa mkoa wa Kivu Kaskazini na Kusini, kitu ambacho hakitaisha kwa siku kidogo. Yaani ni kitu ambacho kimeweka roho mgumu, na hiyo ndiyo ilikuwa nguvu yake. Alikuwa amekuwa na roho ambayo isiyoshtuka, kwani yale ambayo ameyaona sio mambo ya kawaida. Wakati unaona mtu amempasua tumbo, ametosha mtoto, amemkatakata, wanakata mtu kichwa, wanamuweka shoka kwenye kichwa, yaani ni mambo ambayo yanakasirikisha sana raia. Na sasa, kwani Mungu alituumba sote tofauti. Kuna yule ambaye anaye uwezo ya kuongea, kuna yule ambaye yake yanakufia humo ndani. Ndiyo maana kwake yeye alikuwa yule ambaye hawezi akaweka kasirani ambayo anayo, na ndio maana wakati mmoja walikuwa wanamuona sawa mwenye anachanganyikiwa, ila ilikuwa uwingi wa kasirani, uwingi wa shida ambazo ameona ziko napitika ndani ya nchi, sana sana ndani ya Kivu, uwingi wa mateso ambayo raia imepata. Hiyo ndiyo imemsukuma awe gisi alikuwa na aimbe gisi alikuwa naimba. Na nadhani nyuma yake kuna wengi ambao wana ile nia ya kuifanya, lakini Mungu hakuwapa ile uwezo ya kutenda kama yeye vile alikuwa akitenda. Ndiyo ilikuwa caractère special kwake. Lakini shauri ambayo naweza nikapana kwa wasanii wengine wote ambao wako ndani ya music ya revolution, kwa kweli tuweze tukajua kwamba sherti tujue mazingira ambayo yanatuzunguka ni mazingira gani, ni mazingira ambayo yataacha tuweze tukaishi, ama ni mazingira ambayo yanaweza yakafupisha maisha. Mtu akitambua hiyo, anaweza akajua hiki naweza nikakitoa kwa namna hii, kwa wakati hii na kwa nafasi hii, itaweza ikatupatia maisha marefu. Kwani maisha yake yamefupishwa, sio kusema alikuwa ameandikiwa kuishi miaka kama ambayo alikuwa amekuwa nayo, ila ni mazingira ambayo alikutaniwa ndani na akafanya nyimbo ndani ya ile mazingira, na wale ambao walisikia hawakurizika na hawakufurahia, wanakamata hatua ya kusema huyu sherti wamuue. Lakini najua kwamba wanasema yule ambaye ni msanii, yule ambaye ni artist hafe, kwani evre ambazo alifanya zinaendelea zikisema, zinaendelea zikiongea, na kwa mwisho kama suluhisho iko njiani, tuna uhakika kwamba siku moja itaweza ikafika na tutaweza tukaona amani, kwani alikuwa akijiita Ami de la Liberte, na tunawaza ile uhuru kuna siku ambayo tutaipata na kuna siku ambayo tutaiishi na tutapumzika na tutamshukuru Mungu. Asante sana.
Basi ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News, hayo ndiyo ambayo tumeweza kufanya kama vile mahojiano na ndugu huyu anayeitwa kwa jina Bandia Yusufu, ambaye ametupatia mawili au matatu na ametueleza kabisa kirefu kuhusiana na vile alivyomfahamu Delcat Idengo ambaye kwa sasa ni marehemu, naye huyu alikuwa ni msanii mwana mapinduzi. Basi katika yote, wacha tuweke kipande tu cha muziki ambacho watu wengi wanafikiria kwamba wenda ni muziki huo uliyempelekea kwenye njia ya kifo. Kabla ya kufikia wimbo, na kuomba ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, Kabla ya kuondoka, usikose kusubscribe wewe ambaye unatufata, na ambaye bado huja subscribe usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kucomment, yaani kuacha comment yako, na hatimaye usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine, na hiyo itatuletea nguvu zaidi. Basi na kuachia kipande cha muziki aliyouimba kwa dakika za mwisho kabla ahuliwe, na wenda ndiyo ilikuwa chanzo cha yeye kufikia kifo.